Shangilie Bwana Yesu na makofi na vigelegele. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Amen, amen. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Ni majeshi ya nani? Yakoje majeshi? Yamepiga majeshi. Na leo wachawi wamepigwa, wamepigwa. Wakala wa kuzimu wamepigwa, wamepigwa. Hawapo, hawapo. Kelele za shangwe, nyumba ya ufufuo na uzima. Hey! Amen, amen. Mwambie aliye karibu na wewe leo ni siku nyingine njema. Mwambie tarajia kutoka kwa Bwana. Mwambie yuko mtu ambaye ametumwa leo kwa ajili ya kukuletea ujumbe. Mwambie andaa moyo wako, kwa sababu aliyetumwa yuko katikati yetu leo. Niliwaambia tangia mwanzo ya kwamba Mungu akitaka kuongea na mtu anatuma mtu. Ninashangaa kila siku kwenye kitabu cha Mwanzo utapata wakati Mungu alitaka kuongea na Adamu alienda kwake. Amen. Aliongea na yeye akampa ujumbe, nenda ufanye, ufanye, ufanye. Na maandiko inasema kabla ya jua kupunga alikuwa anakuja kuongea na watu wake. Na leo kuna kuhani wa Bwana, mpako mafuta wa Bwana, ambao jioni ya leo Bwana Mungu wa mbinguni ameweka neno la kukuvusha ndani yake. Amen. Lakini kuna watu wanasema tumefundishwa kuambatana, ila ukitega sikio yako ya rohoni kwa makini sana, jioni ya leo utavuka salama kwa jina la Yesu. Jioni ya leo mahali ambao shetani amekukwamisha, utavuka na utavuka na ushindi kwa jina la Yesu. Kwa hivyo sasa nataka kwa makofi na vigelegele tumkaribishe mtumishi wa Bwana, kuhani wa Bwana anapoenda kutuletea neno la uzima. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nawasalimu katika jina la Yesu na nawakaribisha kwa kikao kingine cha jioni. Mfalme Yesu yuko hapa katikati yetu na atazungumza na sisi tena. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya huyu ambaye alifika leo akiwa na shauku kuu kusikia, na ninaomba Bwana nitakapokuwa nikinena maneno haya yamuingie rohoni na imbadilishe awe mtu mwingine. Ninaomba Bwana matatizo aliyokuja nayo yaondoke, yaondoke kwa kuingia kwa neno la Mungu ndani yake, matatizo yake yanaondoka, anakuwa mtu mwingine. Hataitwa matatizo tena, hataitwa maskini tena, hataitenganishwa na huo ugonjwa tena, katika jina la Yesu. Asante Bwana, na wale wengine ambao wataungana nasi tunawaombea pia, na uwabariki na uwasaidie na kutukuza na kukuhimidi katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. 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 Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Aha, tunaendelea na kujifunza, lakini ningetaka tujikumbushe kule tumetoka. Jumapili tulijifunza nini? Jumapili tulijifunza nini? Mnakumbuka Jumapili? Jumapili tulijifunza nini? Tulijifunza kuambatana kwa kina nani? Tulijifunza kuambatana kwa kina nani Jumapili? Msiniambie mmesahau. Kumiliki kuambatana, tumiliki kambi ya adui, na tukajifunza kuambatana kwa wakoma wanne. Haya, Monday tulijifunza kuambatana kwa nani? Tulijifunza kuambatana kwa Ruth na Naomi. Tukasema ndio ufanikiwe lazima uambatane na Naomi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Na Naomi wa maisha yako ambaye anajuana mpaka na ile nchi wewe unaenda, watu utaenda kuwakuta huko, watu wa kabila ambao utaenda kuhusiana naye, Mungu ambaye ndiye utaenda kumwabudu huko. Naomi wako yuko kwa nyumba, ukiambatana naye matunda ya nchi utayakula na utafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Tuesday tulijifunza kuambatana kwingine, tulijifunza kuambatana kwa nani na nani? Kwa nani na nani? Daudi na Yonathani. Tukasema ile ni kuambatana katika huduma na kuingiza na kujenga urafiki katikati yetu. Unajenga na kuambatana na mwenzako, huyo rafiki yako, huyo jirani yako, awe rafiki wa karibu, hawe mtu wa muhimu wa maisha yako, mtengeneze ndiye wa familia yako. Mungu amemleta katika maisha yako, uambatane naye, utengeneze urafiki naye, ndio huduma iweze kupiga hatua. Jana tumejifunza kuambatana kwa nani? Eliya na Elisha. Tukasema kuambatana sio kuambatana nusu, lazima uambatane mpaka mwisho, na ni ukifika mwisho utaweza kupata ushindi wa kupata mara mbili ya roho iliyo ndani ya Elija wa maisha yako. Kama unataka kuwa mtu mkuu duniani, maisha ni kukopi na kupaste. Unakopi kutoka kwa kiongozi wako, una paste ndani ya maisha yako. Ukitaka sasa kubadilisha kidogo ama kuongezea kidogo, hapo ni wewe, lakini lazima kukopi na kupaste kiongozi wako, umfuate vile anafanya. Usilete maombi yako mapya, usitengeneze njia yako jipya, utapotea, utaishia patupu. Unafuata kiongozi wako mahali popote anakanyanga, unakanyanga hapo. Mahali popote anaenda, unaenda hapo. Jinsi anafanya, unafanya hivyo. Sasa ukishapokea ile, kama Mungu atakuongeza mengine, kuna ubaya, lakini angalau ufikie kiasi mchungaji wako amefikia. Yeye ni mchungaji wa watu 100 ngapi, na wewe ufikie angalau ukopi paste, ufikie uwe mchungaji wa watu 100 hiyo, si ndio? Oi, si ndio? Ukishafikisha hapa sasa, hata ukiongeza wewe kidogo ni sawa, misingi ni ile ile. Unaweka ile misingi, unapiga hatua, Mungu anakuinua. Kama unataka kufanikiwa zaidi, ukopi na upaste. Usiongeze. Vile mchungaji wako unaona anafanya, ufanye hivyo hivyo. Ufuate hivyo bila kuedit. Ufanye hivyo bila kuuliza maswali. Yeye kuna reason ya kufanya hivyo, si ndio? Unamwona ana shida kanisani, si ndio? Kwa sababu ana mambo mengine ya kufanya. Yuko na mambo ya kufanya, lakini kanisani, nyumbani mwa Bwana ndio mahali pa muhimu sana kupita mahali pengine popote. Na kama lazima upumzike, kuja upumzike hapa nyumbani mwa Bwana. Kwanza utakuwa umepumzika na Bwana mwenyewe, kwa sababu Bwana yuko hapa. Tunaelewana? Kasema tembea na Elija mpaka mwisho. Upako utakaopokea tu, hautafanya tu mambo yale Elija amefanya, utafanya na zaidi. Matatizo yaliyokuwa yamesumbua miji, Elisha ndiye alikuja kuyasuluhisha yeye. Alikuwa ni Elija yupo. Ama unafikiria mji ule ulikuwa na matatizo? Mji ule ulikuwa na matatizo, Elija alikuwepo. Lakini kwa Elisha kupokea anointing mara mbili, aliweza kupata hata nguvu ya kusuluhisha matatizo ya mji. Anaangalia mtu, dubu anatokea. Jana tukatengeneza mpaka dubu. Nani walikuwa hapa jana? Jana tukatengeneza mpaka dubu wa kukula na kumeza mtu fulani na maadui zako. Nafikiria leo hawakulala, wamekimbia usiku kucha, wanasema mimi nilipoanza tu kumsema ndugu akatokea. Namna hiyo sasa. Nasema sijalala usiku kucha, wanahadithiana, nilikimbizwa na ndugu usiku kucha. Kwa nini? Ulimsema vibaya mtu wa Mungu, ulimfanyisia mzaha.
Ukinifanyizia mzaha, ndugu anakuhusu, anakukimbiza usiku kucha, unapata tabia. Sasa leo nataka tuingie neno jipya ambao linakuambatana, ambao unaambatana na watu wa Mungu hasa wakati wa hatari. Jinsi ya kuambatana na watu wa Mungu wakati wa hatari. Wakati wa hatari, wakati kimeumana, wakati kimeenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuambatana na watu wa Mungu, ama na kiongozi wako ama na washirika wako, wakati wa nini? Wakati wa nini? Na ndugu zangu, nyakati za hatari zitakuwepo. Nataka unisikilize vizuri. Niangalie kwanza, niangalie kwanza. Nataka ujue nyakati za hatari zitakuwepo. Kutakuwa na wakati wa ukakasi, kutakuwa na matatizo, kutakuwa na shida kule tunaenda. Sasa siendi kuambilia mapema ndio ujue jinsi ya kufanya. Sawa? Sasa wakati hatari itakuja kwetu, itabidi kuambatana pamoja. Kwa sababu ya nini? Shetani anasema tu strategy yake anaijua, ashaiandaa. Anasema nikimpiga mchungaji, kondoo wanatawanyika.
Kondoo Wanyika.
Akitawanyika sasa kumkamata moja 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 ni haraka. Kwa hivyo kama kuna mtu tunamlinda katika kanisa letu ni mchungaji. Tunalinda mchungaji na hatari yoyote, hata kama ni ya kufikiria, hata kama ni imagine, tunamlinda vibaya sana. Na kwa hivyo tuko na namna ya sisi ya kutenda katika hii kanisa, na ndio nataka niwafundishe.
Akikuja hapa akuja akwambie nataka kumuona mchungaji, unamwambia aje? Baada wewe sio mchungaji. Amekuja anataka kuona mchungaji, unamwambia aje? Naambia kuja twende nikupeleke, si ndio? Si ndio? Kuja nikupeleke. Na kwanza unaona wewe ni kama ni mtu wa muhimu sana kumpeleka kwa mchungaji. Lazima umuulize, unataka nini? Unataka mchungaji yupi? Kwa sababu hapa tuko wachungaji wengi. Anataja majina, ama anaweza kuwa ajui majina, atasema yule mchungaji mkubwa. Mwambie mimi ndio huyo mchungaji mkubwa. Hebu niambie ulikuwa unatakaje na mchungaji mkubwa? Mimi ndio mchungaji mwenyewe. Unampeleka step by step mpaka ukuwe sure anataka nini huyu mtu, kwa sababu ule anakuja akiuliza mchungaji, jua anamtafutia mchungaji nini kwa kweli, si ndio? Anaweza kuwa anamtafutia mambaya, na wewe ndio unafurahi kwanza, unaona nimpeleke kwa mchungaji, mwambie mimi ndio. Si kila mtu hapa ni mchungaji, kila mtu hapa ni shepherd, si ndio? Potential shepherd ni mchungaji na yeye wa ngazi ya potential shepherd. Shepherd on training ni mchungaji wa ngazi ya shepherd on training. Shepherd ngazi ya shepherd. Wote ni wachungaji. Kwa hivyo kila mtu hapa ni mchungaji by default. Kwa hivyo hata wakati unamwambia mimi ndio mchungaji haukosei. Sawa? Wakikwambia wanataka kuona mchungaji, cha kwanza muulizie ndio ujue anatafutia mchungaji nini. Ndio utoke hapo, ama mtext ama umpigie umwambie kuna mtu hapa hivi anajiita hivi, anasema hivi, anataka hivi, anataka kukuona. Utamuona ama ungetakaje? Atakuelekeza jinsi ya kufanya. Sawa? Tumeshafahamiwa hapa, mnajua hivyo. Si mnajua wale watu wa mbele kabisa. Si mnajua kuna watu hapa washakuja hapa wanataka ku dismantle hizi public address system, washatufanyia. Watu washakuja hapa na mapanga. Si mnajua hivyo? Si mnajua hivyo? Tumeshakuwa na mashambulizi mengi mbeleni. Lakini sasa wale watu wamekuja baadaye hawajui vurugu tulishaipitia kuingia hapa. Tumeingia hapa na fujo. Watu wamekuja hapa 20, kila mtu na mpanga wake. Lakini kwa nini tunaitwa majeshi? Majeshi. Unajua kwa nini tunaitwa majeshi? Majeshi. Unajua ni watu walituita. Ni watu walituita majeshi, majeshi mwanzoni.
Ni kwa sababu na sisi tunafanana na wao. Hatuwezi tukakubali kitu kama hicho. Na isingekuwa ni vile tulikuwa wakakati na tukasema lazima tukae, hatungekaa, tungetishiwa tuondoke. Tunaelewana? Tunaelewana? Uongozi wa hii area ushakuja hapa kusema lazima kieleweke. Naambia kieleweke. Tukazivuta, tukazivuta mpaka wakasarenda njiani. Wengine wakasema tumeenda lakini mtaona, mpaka leo hatujaona bado. Nafikiria walienda wakarudisha mizigo yao store. Tunaelewana? Kwa hivyo lazima tumlinde nani? Mchungaji wetu. Tunaelewa? Mtu yeyote atakapokuambia anataka kumuona mchungaji, kwanza msikilize, kwa sababu wewe kwanza ni mchungaji. Ukishaona vile jambo liko, ujulishe mchungaji. Usichukue kimutu tu chochote na akakukimbizia na akakupeleka kwa mchungaji. Unajua anataka kufanya nini huyu mtu? Unajua ako na deal gani? Ako na mipango gani? Lazima tumlinde na tuambatane na mchungaji wetu. Tunaelewana? Lazima tuambatane wakati wa matatizo. Na wakati wa tatizo ndio unajuanga marafiki zako. Na ndio nimeanzia kwa kusema tengeneza marafiki hapa kanisani, ndio saa ile utapata tatizo uweze kupata watu wa kusimama nao. Number one. Na sisi wenyewe tujue tutatishiwa. Tujue tutafanywa nini? Tutatishiwa. Kuna mtu hataki kuja kwa hii kanisa, watasimama, watatuma manabii, wana wa nabii, manabii tuliona jana 50 wakuje kuongea naye wakutoe kanisani, utatoka. Wakati mashambulizi yakija kwetu, lazima tusimame pamoja. Kusimama kwetu pamoja kunatuelekeza kwamba hiyo ndio ushindi wetu umelala hapo. Shetani akitutawanya, wewe ukikimbie zako, huyu akimbie zake, mwingine aende, nani atakuwepo? Hatari itakuwa ishatuingia, si ndio? Ni tusimame pamoja. Miaka iliyopita wale walithubutu kutushambulia walikimbia wenyewe, walikimbia wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwepo na tulisimama pamoja. Sasa wewe imagine huyo adui akuwe na adui mwingine humu ndani. Can you imagine? Tukue kunapigwa nje, lakini tuko na adui mwingine wa ndani. Na that is why sisi mtu asiyeambatana, I swear, alali kwa nyumba siku hiyo. Alali. Damu hiyo hailali ndani ya mwili leo, lazima imwagike. Unanisikia? Unanisikia? Na ndio hatuvumilii mtu asiyeambatana. Ndani yetu hatuna patience. Hatuna hata ka provision kidogo ya kuvumilia mwasi. Hakuna. Mtu asiyeambatana afanywe nini?
Tupwe nje.
Hapa mbona mnasema ni kama mnafurahia? Afanywe nini?
Atupwe nje.
Umkate, umkate na umtupe nje. Yaani ukimpata tu, ukimkamata tu hivi, ukijua huyu aambatani, atupwe nini?
Nje.
Nje, anatupa siku hiyo. Na sisi tushatupa, acha kutupa washirika. Tushatupa, sio tu wachungaji, hata maaskofu na mtupa nje. Unanisikia? Maaskofu wamesimamia makanisa mengi, lakini akilete hivi kutokujua, kutokuambatana, hatuwezi kumvumilia mpaka kesho, kwa sababu mkimvumilia atatimuka na makanisa. Sasa unataka tusikie makanisa 10 imeondoka? Si ni heri tuondoe maaskofu watatu? Ni heri kufukuza wachungaji. Wachungaji ndio usiseme, akionyesha tu dalili ya kutokuambatana. Na ndio tunakufundisha jinsi ya kuambatana na dalili za kujua mtu asiyeambatana. Utasikiliza maneno zake. Hey, ukimsikiliza tu akienda kumaliza unasema hey, hapa kuna mwasi uko njiani. Usingojee sasa, shughulika naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuambatana kwetu ndio nguvu yetu, hasa wakati wa hatari. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria niwaambie tu, kwa sababu si lazima mjue mchungaji wenu, si ndio? Lazima mjue askofu wako pia. Ni mzuri ukiwa unajua, kwa sababu hiyo itakusaidia kesho ukiwa na hatari. Baba yetu amepitia mambo mengi.
Na kati ya dhiki mpaka aliyopitia ni kukamatwa na mapolisi kila wakati. Na mimi na mke wangu tumelala police station nafikiria mara mbili, siku mbili, sijui, sikumbuki vizuri, lakini nafikiria karibia mara mbili tumelala police station. Baba anakuja anakamatwa. Sasa akikamatwa tuachane naye, akikamatwa tuachane naye, tuongope, tukimbie, tutoroke. Akikamatwa kwanza, wale wamemkamata tunawashughulikia kwanza. Kama mtu anaweza kufanywa kitu anafanywa. Tukwange tunarudisha masikio tu polepole, tunasema wewe umepitiliza sana. Jamaa alipokuja kukamata Yesu kulienda aje? Kuna mtu alipoteza masikio. Kanisa hili ndio tulili la siku hiyo ndio hii. Usifikirie hawa ni wachache. Ndio nasikia wanaitwa majeshi, majeshi. Kwani watajua ile majeshi namna gani? Lazima utende kitu. Lazima uaction. Ukiaction wanakuelewa lugha zako. Sisi baba ashaikamatwa. Baba alipokamatwa kupelekwa police station zote. Nafikiria tukafika police station, nafikiria watu 500. Kakuwa sisi ni kama kila polisi lazima sasa amanage watu ka group ka group, because we nani wataweza kuleta tatizo. Tuko pale watu 500, tumefika police station, tumejaza police station mpaka police commissioner akasema watu watolewe nje. Akasema hatutoki, kama tunatoka tunatoka na baba yetu. Wakachanganyikiwa tutafanyaje? Tukaanza kwaya. Sema kwaya. Sema kwaya. Majeshi, majeshi, yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi, yanaua kabisa. Tena mmekuja hapa tena. Tukaimbia huko makao makuu ya polisi, yanatuelewa. Kamanda fulani aliyekuwa in charge wa ile, walikuwa mkubwa wa polisi siku hiyo, akajaribu kuondoa, akasema okay, watu wa kwaya wabaki. Sote tukakuwa tuko kwa kwaya. Kwaya yetu ni mass choir ya 500 people. Wewe unajua tulikaa pale, mtu tunatoana shift group moja inaenda na kule, ingine narudi. Tulikuweko. Akatushindwa, ukafika usiku, akafikiria tutaenda. Tukakuweko usiku, akafikiria hatuna mahali pa kulala, kalala hapo. Tukaamkia asubuhi. Asubuhi tukashinda na yeye mpaka usiku wake naye. Akaona hawa watu hawaondoki. Wacheni tuachane na huyo mtu wao kwanza, atafute strategy. Kwa sababu sasa kile tunawashikilia ndio tunaweka na pressure. Hakuna biashara nyingine inaendelea. Polisi hawana kazi nyingine ya kufanya ni ku maintain security, kwa sababu hujui hawa watu 500 wanaweza fanya nini. Wanaweza kufikiria kurusha mawe, wanaweza fanya fujo, wanaweza kufanya chochote. Kwa hivyo lazima pale wakae wakiwa macho sana. Tukakaa pale mpaka baba akaachiliwa. Sasa watu wakiona mko peke yako, wana namna ya kukunyemelea, si ndio? Juzi mchungaji wetu wa Mombasa alikamatwa. Alikamatiwa tu reason ambayo sio ya maana, ilikuwa tu vitu vya kuwekelewa. Alafu wale wa kule Mombasa nikawaambia hatulali, zote tuhamishie kambi yetu huko. Majeshi wa Bwana ni nani? Ukiwaambia hivyo, wao walikuwa wanapiga hata kabla waambiwe, na wakiambiwa na askofu watafanyaje? Wakahamishia kambi yao huko. Kotini wapo, kule seli ndani wako, akitoka hapa akirudi police station wapo. Wakatengeneza kwaya, wakaniuliza baba tuimbe, nikamwambia imbeni kabisa, hakuna mtu atakuuliza kwani umeimbia, tunaimbia Mungu. Wakatengeneza kwaya pale, akalala siku ya kwanza, ya pili, ai, wakasema jamaa, achane, tuachaneni na yeye. Wakamwandikia free bond, wakamwambia aende bila kumwandikia makosa yoyote, sababu hata makosa ilikuwa inasema haipo. Hivyo ndugu zangu, lazima kuambatana wakati wa nini? Wa hatari. Siku utakamatwa ama utaonewa, Watu wakuja wakute pale tuko na majeshi wa Bwana 20, 30 wamekambwa hapo kwako. Kwanza wanaona huyu mtu sio wa kawaida. Sababu amezoea kuchukua huyu anamwaga sasa anapeleka sijui wapi anafanya sijui nini. Wakati watafika wakute huko na watu wako, hakuna mtu atakuguza. Hata jaji mwenyewe akitoa judgment anaangalianga huyu mtu ako na support ya aina gani. Tunaelewana? Hata jaji mwenyewe kabla atoe judgment anajua hii naweza toa judgment nikatwe sikio na hawa watu, ama wanirushie mawe, ama wanitusi, ama wanipige, ama wafanye kitu. Lakini akiona uko peke yako, utazungushwa. Mapolisi watakubeba huku, watakupeleka kule, watakufanya. Wanajua huna chochote. Lakini jamaa anapeleka mchungaji wetu kotini. Kufika akakuta lawyer wetu ashafika mapema, yuko huko. State prosecutor akaitisha mashtaka kutoka kwa police OCS. Akamwambia acha tusome hiyo. Akasoma. Akamwambia huyu mtu mmemleta hapa wa nini? Akasema kwa nini? Sema hapa hakuna mashtaka. Mashtaka uliomwekea sio mashtaka. Kama hujui mashtaka ni nini, rudi uende ukafanye investigation uletee mashtaka. State prosecutor. Unajua state prosecutor nani? State prosecutor ni yule polisi akienda kotini anaenda kupelekea yeye mashtaka. Sawa? Kwamba huyu mtu ameshtakiwa hiki na hiki na hiki. Anaenda yule state prosecutor mwenyewe anasoma ile mashtaka akasema, hapa hakuna mashtaka, hata hakuna haja ya kwenda kusumbua jaji ati asikilize kesi ambayo haiko. Akafukuziwa huko nje, akafukuziwa huko kiwanjani kule nje, wakati ameangalia ile kabla waingie kwenda kwa jaji, anamfukuzia huko huko, anamrudisha. Lakini sisi majeshi wetu wako hapo kotini wanaimba kwaya. Tunaelewana? Kwa sababu huyu angekuta tu hapo peke yake angejua ni kama mtu kama mtu kingine. Lakini huyu ambaye analeta watu 20, unajua hata MP kuleta watu 20 kotini sio kitu kidogo. Hata MP kuleta watu sio jambo dogo. Lakini wewe umemobilize watu wako 10 wako pale. Wewe umesikia mtu wako ameshikwa, unasema lazima tuende. Tafuta hata kama ni majirani sasa. Tafuta hata kama ni watu wa biashara bwana. Walete wakuja wasimame na mtu wetu. Wewe unataka tusimame nao ukipata tatizo? Nakuuliza, unataka tusimame na wewe ukipata tatizo? Unataka? Na kama unataka tusimame na wewe, na wewe lazima usimame na sisi. Isitokee kwamba niko peke yangu tu, hata hakuna mtu ananijua. Hata mke wangu sasa hivi hata anakuja kuonyesha tuko pamoja, na niko na tatizo, niko peke yangu, nimetengwa. Lazima tukatae kutengwa kwa namna yoyote. Mmoja wetu akiguswa, ni sote tumeguswa, si ndio? Na hapo kuna ndugu watafukuzwa na ndugu zao. Kuna mtu hapa atafukuzwa na ndugu zako. Ndugu zako akikufukuza leo, wasikie amefika kanisani amepewa rumu ya kulala. Walikuwa wanajua utaenda kuwaomba upate mahali pa kulala, si ndio? Wasikie kwamba umepata mahali pa kulala na ukapewa chakula. Anaanza kufikiria huyu mtu kumbe sio kitu kidogo vile tulikuwa tunafikiria. Wanaanza kupanga vita yao upya. Lakini tukitenganishwa, tuchukiane, tukimbizane, tuchukiane, hatuwezi kusimama pamoja, utashambuliwa kwa haraka. Adui anaonanga ikiwa rahisi kukushambulia ukiwa peke yako. Mkifika wawili inakuwa biashara. Ikifika kwanza watatu, ati akisema hivi naona sasa hivi mwingine anasema anaona hapana, achana na huyu mtu kwanza, wacha tujipange upya. Tunaelewana? Lazima kusimama na mwingine wakati wa nini? Wa tatizo. Tatizo inaweza kuwa chochote, lakini na wewe isikuwe ndio wewe ndio umeleta hiyo tatizo sasa. Isikuwe wewe ndio umeenda kuchokoza. Isikuwe wewe ndio umeleta matatizo. Isikuwe wewe ndio uko na makosa. Ikuwe kwamba ni kitu cha kuwekelewa, ni kitu kisicho halali, ni kitu cha kutafutwa, hicho hatukubali. Tutasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe imagine wakupeleke kotini. Wakifika kule wakute lawyer yuko. Imebidi tuweke lawyer. Imebidi tuweke lawyer mpaka wa kanisani. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini?
Tunajua tutaonewa tu, tutajua tutaonewa na watu, si ndio? Ndio tunakuja kuonewa na mtu fulani, lakini akikamata akupeleke kule, akute kwanza lawyer yupo. Unaanza kufikiri, hii nilikuwa nafikiri naenda kudili na huyu mtu, kama nadili na huyu, anajua leo yote, atasoma kila kitu, atauliza ile maswali, atakupeleka wapi? State prosecutor sijaseme uondolewe kwanza, watu wajipange upya. Hii kwa sababu anajua atapata tatizo, anajua aweze kukuwekelea vitu na vikaenda. Tunajilinda pande moja, lakini na sisi wenyewe lazima tusimame na mtu na mwingine. Tusikubali kutengwa, tusikubali kugawanywa, tusikubali mtu kuja. Manabii wako wengi, hawako mjini, wako wengi tu, wako kuvunja moyo. Unaenda kusikiza nini? Anajua, unaona, na wewe unampea masikio. Ukipea masikio umeondoka. Mwasi ukimsikilize, usimsikilize. Ukimpea tu sikio ndio unaondokana hivyo. Unaondokana hivyo. Kwa sababu huyu nabii anakwambia mambo yako unasikia shai. Unakumbuka Elisha aliambiwa mambo na wale manabii. Aliambiwa mambo na wana wa nabii mpaka Biblia inasema akasikia haya. Akasikia shai. Alikuwa anawaambia hapana, msiende kumtafuta. Akaambiwa mambo, akajulishwa mambo, akashawishika, akashawishiwa, akabidi akasikia shai. Akawaambia okay, sawa, mtumeni. Akawatuma, lakini yeye ashawaambia msitumane. So mimi nataka niwaambie ndugu zangu, hatari zipo, sawa? Na kama unaambatana na maono yetu, ujue mimi askofu wako nitasimama na wewe kidete, nasimama na wewe one on one. Mchungaji wako atasimama na wewe one on one. Hautaonewa hivi hivi, hakuna. Hautafukuzwa toke hapa urudi kijijini, hatukubali. Hatukubali mtu afukuzwe mpaka umeingia Nairobi alafu tena ufukuzwe Nairobi tena ufunge virago urudi kijijini. Kama unaambatana, uta make sure umekaa Nairobi. Nasema kama unaambatana na maono haya, tutasimama na wewe kwa mbele zote. Haijalishi huyu ni nani anafanya, nani anakuonea, tutasimama pamoja. Na kama nasimama na wewe, wewe simama na mimi. Usiniache wakati wa matatizo. Usikatae kuja kunitia moyo. Robinson, hata kama ni wewe unakuja kunisikiliza, wewe ukuje tu, mimi nitakuhubiria bana. Kuja unitie moyo. Hata nisiposema point, sema amen. Unasikia? Lazima utie mchungaji moyo, sio? Hebu imagine akuja kuhubiri hapa peke yake, hakuna mtu kwanza hakuja kumsikiliza. Atajihubiria? La kuuliza, atajihubiria? Lazima tusimame na kiongozi wetu. Lazima tupige vita kwa pamoja. Hatari ikitokea kwa mmoja wetu, imetokea sisi sote. Tukuwepo. Tukuwepo. Mtu amepoteza mzazi. Tukuwepo. Kwani wewe ukipoteza mzazi hutaki tukuwepo? Wewe unataka tukuwepo? Unataka kutuone? Na mbona siku hizi wewe hatukuoni kwa mambo yetu? Nasema lazima tusimame pamoja wakati wa nini? Wa hatari. Kwa sababu usiposimama pamoja wakati wa hatari, wewe utaumia wakati wa hatari peke yako, si ndio? Na mwenzako aumie peke yake, na mwingine peke yake, tuzoee kusurvive kivyetu vyetu. Mimi inakuwa ni ngumu kusema tusimame na huyo, anasema mbona hawakusimama na mimi? Mbona mimi waliniachia? Mbona mimi hawakukuja? Mbona mimi sikuwaona? As long as unaambatana na maono haya, itakupeleka kule unatakiwa kwenda. Tutakuwa pamoja, tutasonga pamoja wakati wa mazuri na wakati wa mabaya, wakati wa harusi na wakati wa msiba, wakati umepata promotion, wakati umepata mtoto mpya, wakati umefiwa, tupo, tutasimama na wewe. Lakini na wewe in return, na wewe simama na sisi. Tusikabue wewe unang'ang'ania tusimame na wewe, na wewe usimame na sisi. Kama usimami na sisi, maana yake hata uambatani. Lakini kama unaambatana na maono haya, tutasimama pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukue sisi ndio tuko mstari wa kwanza kutetea mchungaji wetu. Ukisikia mtu anakuambia kuhusu mchungaji wako, ujue ameshapata courage kwamba hata wewe huambatani. Lakini akishamsema umuulize, mama, unaweza kurudia maneno umesema? Unaweza kuyarudia? Utasema, kwa nini? Sema, unamsema mchungaji wako namna hiyo? Hauwezi. Ujue upanga na masikio yako zinahusiana. Kama unamsema nikiwa tu hapa, hadi umemsema mpaka mwisho, mpaka umemaliza statement. Hey. Upanga na nini zina uhusiano, ziko na mahusiano. Na uchunge sana ni nani unaambia mchungaji huyu amenisaidia. Hakuna kitu mchungaji wako amekufanyia, hakuna kitu amekufundisha. Oi, nataka kujua hakuna kitu amekufanyia, hajakufundisha kitu, hajakusaidia mahali, dada, hajakutembelea, hajakufanyia kitu kokote. Kumbuka hapo kitu na useme mchungaji wangu nitamtetea, nitasimama naye kwa bei zote. Wengine wote wakishaondoka, mimi ndio nabaki askari nimesimama katika uwanja wa mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kusimama na viongozi wetu. Usingoje mtu akwambilie kwa sikio lako kuhusu mtu wa muhimu wa maisha yako, mtu ambaye atakuvusha akuingize kule wewe Mungu amekuita. Usikubali. Kama utakubali, uzuiwe, usiambatane mpaka mwisho. Uzuiwe huku Gilgal, uzuiwe huku Yeriko, uzuiwe huku Yordani, usivuke. Miujiza uliokuwa unaitafuta wewe huwezi ukapata. Huwezi ukapata. Lakini kama utaambatana mpaka mwisho utapata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningetaka niongelelee familia ya Israeli kwa sababu washaipatwa na hatari. Nataka tusome pamoja kitabu cha Esther sura ya 4. Nasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 17. Na nitasoma tu kwa haraka. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizararua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti. Sema akalia kwa sauti. Akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake. Lakini sema walakini, sema walakini, yeye asikubali. Alikataa, alirega, alisema hapana, siwezi, siwezi, siwezi kuvaa nguo nzuri na wenzangu wanatishiwa kifo. Kisha Esther akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba mojawapo wa mfalme, aliyemwagiza amhudumu Esther. Akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye mwanda wa mji ulipo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa Katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa nakili ya andiko la mbiu ya kuwaangamiza iliyotangaza Shushani, ili amuonyeshe Esta na kumweleza tena amwangize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hathaki, akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mume, mwanaume au mwanamke, atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa na mfalme niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe, sema wewe, usijidhanie ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote.
Usijidhanie wewe utaokoka Wayahudi wote.
Sema wewe, usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote.
Wewe Wayahudi wote.
Hapo sasa tuendelee. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe ukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Sema walakini ni nani ajuaye kama wewe ukujia ufalme
Walakini ajuaye kama wewe hujia ufalme
kwa ajili ya wakati kama huu?
kama huu.
Ehe, hapo sasa. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Sasa ndugu zangu, hapa kuna stori ya Waisraeli. Kulikuwa na mfalme wa mtu anaitwa
Ahasuero. Ahasuero. Ahasuero.
Asuero.
Ahasuero.
Na katika ufalme wake alikuwa anasimamia majimbo 127 ambayo imetoka kutoka India. Ufalme wake ulikuwa umetoka India, bara ya Hindi, ukapita mpaka hapa Ethiopia, Kush. Alikuwa na ufalme mkubwa, na kwa hiyo jimbo ni kama nchi, ndani yake ni kama nchi ya Kenya, ndio jimbo sasa. Na hao watu wote walikuwa wamesimamiwa na huyu mfalme mmoja huyu. Sasa ikatokea kwamba kulikuwa na jamaa aliyekuwa mkuu wa maakida, means kama mkubwa wa jeshi, alikuwa anaitwa Haman. Sasa huyu Haman alikuwa anainamiwa na kila mtu. Kila mtu alikuwa anainamia Haman. Haman akipita kwa gate, kila mtu lazima ainame. Ilipofikia Mordekai, na yeye Mordekai anakaa kwa gate ya mfalme. Yeye anajua sheria ya Israeli kwamba tunamuinamia Mungu peke yake, mwanadamu hatuinamangi. Ambia mwenzako tunainamia Mungu peke yake, wanadamu hatuinami.
Tunainamia Mungu pekee, kama tuinami.
Aha, Yeye anajua hii sheria. Kwa hivyo alipofikia Mordekai, ikakuwa kila mtu anainama, mtu mmoja tu ainami, Mordekai, na ameketi kwa geti ya mfalme, yeye ainami siku zote. Haman akachukia sana, akafikiria amuue tu, sio Haman. Akatengeneza mpango wakati mfalme alikuwa ndani akiomba. Alikuwa anaenda kuomba mizimu yake miezi mitatu. Wakati wa hiyo furugu furugu, wakati mfalme yuko huko ndani, Haman naye huku nje akatengeneza mkakati kwamba jamaa wa Israeli wote walio Shushani ngomeni wauawe. Katika ufalme wote akaandika barua akasambaza majimbo 127 kwamba Waisraeli wote siku fulani, siku fulani fulani, kila mtu tarehe 13 akatwe upanga. Sasa ikakuwa tatizo kubwa sana. Waisraeli wakakuwa wametishiwa maisha, hatari ikakuwa imekuja, haijakuja na wao, imekuja mtu tu anasikia vibaya kwamba ainamiwi, angetaka ainamiwe, angetaka apigiwe magoti. Mwambie mwenzako, hatupigi magoti kwa yeyote, hatupigi magoti kwa yeyote, tunamuinamia Mungu wa mbinguni peke yake.
Hatupigi magoti kwa yeyote. Kwa yeyote.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa vurugu ikatokea hapo, ikakuwa sasa Mordekai anasikia habari zimesambazwa na barua zimepigwa na Waisraeli wanatakiwa sasa wauawe mwezi ujao, na sheria ya Wamedi na Waajemi ikipitishwa lazima kutimizwa, huwezi ukaigeuza. Kwa hivyo yeye alitafuta akapata signature ya mfalme, ikapitishwa, kila kitu kikaenda kule, na Waisraeli sasa wametishiwa kuuawa. Ndio aliposikia akararua nguo zake na akatoka akaenda mjini, akaenda kupiga kelele mjini. Ndugu zangu, hatari ikitukujia, hatuwezi tukastarehe na tukakaa kama maisha ya kawaida. Oye, kwa nini askofu unatutishia? Hatari jamani, bibi ni kuandaa na waandaa tu, na waambiaje, siku ya hatari ipo, siku ya hatari ipo.
Ipo.
Na kwa sababu shaipatwa na hatari mbeleni, nani anakuambia shetani hatalete hatari siku nyingine?
Amina.
Si atalete tu. Na kwa hivyo lazima nikuandae wewe, usikuje na uketi hapa ufikirie ati hatari haitakuja. Najaribu kukuandaa, kukuambia tuambatane pamoja. Wazungu kule Amerika wanasema, politician mmoja alikuwa anaitwa Frederick Kennedy. Nafikiri wengine wenu mshaimsikia Frederick Kennedy. Frederick Kennedy aliambia wa Amerika, if we don't hang together, we will all be hanged separately. Tusipojikusanyisha pamoja, tusipoambatana, kila mtu atatundikwa peke yake peke yake peke yake. If we don't hang together, what will happen with us?
Will be hung separate.
What will happen?
Will be hung separate.
We will be hanged separately. Hatuna budi kuambatana. Mimi kwa nini wiki mzima ni invest kwa kuambatana, kuambatana, kuambatana? Ni kwa sababu najua matatizo yako kule mbele, na matatizo yatakapokuja lazima kusimama kwa pamoja. Tusiposimama pamoja, Frederick Kennedy alisema tutaambiwa kila mtu kivyake vyake. Utatundikwa peke yako, nitatundikwa peke yangu. Sikubali, nakataa, nakataa.
Amen.
Huyu Mordekai alikataa. Watu wa Mungu hatauawa, nikiweko haiwezekani. Akararua manguo zake, akaenda mjini, amevaa mangunia, anapiga kelele. Lazima upige kelele wewe. Kwani kelele ya mama ilienda wapi? Kwani kelele ya mama ilienda wapi? Unajua kelele ya mama? Unajua kelele ya mama? Wewe unajua kelele ya mama? Haujui?
Nani anajua
Kelele ya mama hapa, piga kelele ya mama nisikie. Hakuna wewe, sio hivyo. Unajua kelele ya
mama? Haujui kabisa kabisa. Unajua kelele ya mama? Wakivamiwa, hebu piga.
lazima waseme kitu, lazima upige kelele. Akaenda mjini akapiga kelele, tunamalizwa, tunamalizwa, lazima, lazima. Na Friday tutakuwa hapa kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Mkesha wa Friday tutakuwa hapa. Nataka ukaribishe rafiki yako ndio tuseme kanisa liweze kamalizika, shetani aweze akalivamia, watu wa Mungu waweze wakaonewa. Akavaa mangunia akaenda mjini. Wewe unaweza fikiria ni vile ana nguo nzuri, nguo nzuri zipo, lakini ameamua kuvaa nini? Mangunia. Ni kujichagulia kwamba nisimame na watu wa Mungu. Lazima kusimama na watu wa Mungu. Valia valia yako iseme kwamba anasimama na watu wa Mungu. Sasa huyu aliporudi, Esther alitumana. Kumbuka Esther ni mtoto wa ndugu ya nani? Ya Mordekai, na ndiye alimsaidia kuingia katika kuwa mke wa mfalme.
Mordekai.
Alikuwa amemsaidia kule mbeleni. Esther akatumana. Na ukumbuke Biblia inasema Esther hakuwa amejidhihirisha kwa mfalme kujulishana ndugu zake. Kwa hivyo watu hawakujua Esther na Mordekai wako na uhusiano. Wacha wewe ambao uko na mingi sana, punguza kidogo mpaka watu wajue huyu na huyu wana uhusiano. Kwa nini sasa? Ni ya nini sasa? Achana naye. Ni hatari fulani pia, na ni namna ya kuweka security pia. Hapo hawakuwa wanajuana, hawakuwa wanajuana, hapo watu wanajua, hapo wajui, wanajuana, huyu ni ango yangu, mimi ni mtoto wa brother yake. Lakini kule mfalme hajui, watu wa ufalme hawajui, hata Hamani hajui ati kwamba hawa wako na uhusiano. Wao walikuwa wanajuana tu, tunajuana kupitana tu, lakini usiri upo. Na nilizungumzia hii siri juzi, mnakumbuka? Nikakwambia hatari ilipotokea, wale wamejuana, sisi ni watu tumeokoka, tunalindana, tunafichana, nafunika huyu na yeye ananifunika. Bwana Yesu asifiwe. Ilipotokea huyu alitumana sirini, aende akaulizwe ni nini tatizo, akaelezea. Alipoelezea, Biblia inasema Esther malkia alihuzunika sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akaorganize, akasema tunafunga. Tunafanya nini? Tunafunga siku 3 kafu. Hata mbuzi na kondoo asikule, hata usionje chochote, usikunywe chochote, usikule chochote kisiingie mdomoni mwako. Ndio tuongee na Mungu wa mbinguni, ndio tuzungumze na mamlaka husika. Nikuambie ndugu yangu, maombi yako na kazi. Maombi ya kufunga inatingiza nguvu za giza. Walifasti siku 3. Usione mchungaji anasema tufungeni, tufungeni. Sio kufunga tu. Nguvu ya giza zinatingizwa na hii maombi sana, na lazima tufanye kila wakati. Wakafunga siku 3. Siku ya kwanza, na wao kule kwa mfalme kumefungwa, wafanyakazi mpaka wamewashawishi tufungeni pamoja. Hata wajui kwa nini wanafunga, lakini wanafunga tu. Wewe funga tu hata kama hujui. Malkia ashasema funga, funga. Siku ngapi? Siku ngapi? Siku 3. Hawakufanya ujanja, hawakuingiza chochote mdomoni, walipiga maombi na maombi yale yakatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa njama ikaandaliwa. Huyu Esther alikuwa aende akamuone mfalme, na kama umesikia pale vile amesema Esther mwenyewe amesema kulikuwa na sheria kwamba huwezi ukaenda kwa mfalme bila yeye kukaribisha. Ukiingia kwake kwa nyumba yake bila wewe kukaribisha unakufa. Hiyo ndio hatia. Not unless apendezwe na wewe, akunyoshee fimbo yake, akukaribishe, utakubalika, hautakufa.
Kwa hivyo Esther akapiga mahesabu kwamba watu wangu ni wa muhimu kupita uhai wangu, na wewe nataka upige mahesabu kwamba watu wangu, watu wa kanisa hili, majeshi wenzangu ni watu wa muhimu zaidi kupita hata uhai wangu. Ndio ni kwamba wenzako wanafaa zaidi kukuliko wewe, kwamba sacrifice unayoifanya unaifanya ndio kanisa hili liweze kupiga hatua, ndio maono hii kanisa iweze kupiga hatua. Unanisikia? Unanisikia? Nasemaje? Esther aliona maisha yake yafai kama Waisraeli watakufa wote, kama Waisraeli watauawa wote, yeye abaki hai, haina faida yoyote. Kama ni kuangamia, tuangamie sote. Akaingia kwa mfalme. Biblia inasema baada ya kufunga, walipofika siku ya tatu, akaingia kwa mfalme. Alipoingia kwa mfalme, akakaribishwa. Mfalme akafurahi, akamuuliza tatizo lake ni nini. Esther akafanya ujanja. Siku ya kwanza akamkaribisha chakula yeye na yule Haman. Haman akafikiria, hey, mfalme amenipendelea, mke wake kwanza amenipenda mimi. Siku ya pili akamkaribisha tena, akajua hey, hapo mambo yangu yameenda vizuri. Siku hii ya pili mfalme akamuuliza, akakuwa mfalme anapitia vitabu. Sema mfalme anapitia vitabu. Akasema vitabu visomwe. Alikosa usingizi. Biblia inasema mfalme akakosa usingizi mpaka akasema vitabu visomwe. Na mimi nataka nikujulishe kwamba mfalme Yesu amekosa usingizi kwa sababu ya tatizo lako wewe. Kuna threat iko njiani, kuna tatizo ambao unapitia, kuna shida utakuja kukutana nayo. Siku hiyo mfalme Yesu hatalala, mfalme Yesu atakosa usingizi. Itabidi vitabu visome kwa sababu yako wewe. Na pale vitabu vilianza kusoma, kuangalia matendo ya watu waliotendea ufalme miaka iliyopita. Vitabu vikapitiwa, vikakutwa Mordekai ashawahi saidia mfalme asiuawe na wafanyakazi wawili walinda maakida wa geti pale, walinzi wa geti walikuwa wamepanga kumua mfalme. Mordekai alipojua hii siri akaitoa, ndio hao jamaa wakashindwa kumalizia mfalme vile alikuwa amepanga. Siku hiyo mfalme alipoona hiyo story akasema lazima mtu aina hiyo ajulikane, aliwaambia, kwa sababu hakuna kitu ashaipewa, hakuna kitu alishaifanyiwa. Haman alipokuja wapate siku yanayofuata, akaulizwa, mtu ambaye aliyetendea mfalme kitu cha namna hii afanyiwe nini? Akasema azungushwe mtaani, azungushwe tawe, akiwa anasemekana huyu ndiye mfalme anapendeza sana. Yeye alijua ni yeye, yeye alifikiria ni yeye, asikajue Biblia inasema abigirishaye mawe hata mrudia. Sasa yeye alikuwa anataka kupiga Mordekai, mawe yanarudi kwake. Lakini kuna kitu mke wake jioni alikuwa amemwambia, sababu hapo mbeleni wakati yeye ametaka kuanza kupigana na huyu Mordekai, alipochukua akamzungusha mfalme, akamwambia enda uzungushe Mordekai, valishe yeye nguo vizuri, chukua farasi, chukua na kila kitu na mavazi ya mfalme, mzungushe mtaani. Wewe utazunguka ukiwa unasema hiyo maneno umeshasema kwamba huyu ndiye anapendezwa na mfalme, mfalme amependezwa na huyu mtu sana. Alimzungusha mtaani. Yule alikuwa anataka kumuua, leo ndiye anamzungusha kumsema, kuna maadui wako wewe wamekupangia njama. Wapo kabisa, wapo wamekupangia njama, watakuzungusha mtaani wakikusema. Yule ambaye alikuwa anamuonea sana, watazunguka wakisema mfalme Yesu anapendezwa na huyu mtu, huyu ndiye mtu mfalme Yesu anapendezwa naye. Watazungusha wewe mtaani, mawe tawarudia wale wale ambao walikuwa wamepanga njama, leo amepitia akimsema huyu ndiye anapendezwa na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Jioni jamaa amerudi nyumbani amevunjika moyo sana, Akaita mke wake na marafiki zake wakakuja kumsikiliza. Sasa wakati walikuja kumsikiliza, kuna vitu mke wake alimwambia, akamwambia, huyu ambao ulikuwa unataka kumwangukia, kama ndio hivi ameanza kukuja namna hii, huyu hautamshinda. Hey! Mke wa Haman akamwambia, kama ni huyu umeanza vita na yeye, kama ni huyu Myahudi umeanza vita na yeye, ndugu yangu, sarenda mapema. Nilikapenda hapo sana kwamba vita ulioanzisha, kama umeanzisha na huyu, kama umeanzisha na Myahudi huyu, kama umeanzisha na majeshi wa Bwana, sarenda mapema. Watakuwa wanaambiana kwa nyumba zao, vita ulioanzisha ndugu, acha, achana naye, vita hii usiwezi, utapigwa, utapigwa tu. Mke wake alimwambilia nyumbani kule, akamwambia vita ulioanzisha, kama umeanzisha na huyu utaweza. Na mimi nataka ujue hawatakuweza wewe, watapanga vita na wewe, lakini hawatakuweza, na wataambiliwa huko huko kwa ukoo wenu, waambiwe sisi tumeshaijaribu, tulitumwa hapa na wachawi wa ukoo, twende tukamng'oe meno huko Ruiru. Tulipofika tulirudi hapa bila meno. Unanionaga mimi niko, unanionaga mimi sikuli githeri, unafikiria mawe yalienda, unafikiria meno yalienda hapa. Meno yangu niliacha Ruiru. Sasa unaona sina jicho moja, kwani jicho lilienda wapi? Nilifika huko wakati wa mkesha, wanasema toa nyoa, nikang'oka meno, nikang'oka jicho, ndio nanionaga sina jicho. Ndugu yangu, huyu ambao unataka kuanza vita na yeye hutaweza. Wataambiana kuhusu wewe, wewe ambao ulioweka bidii wiki nzima kuja kusikiliza. Kuna historia itaandikwa kukuhusu kwamba hakuna mtu aliyeshaipigana na wewe aliyeshinda, hayupo na hata kuwepo na hatashinda, na akianzisha atashindwa na yeye. Mke wake atakuwa anamwambilia nyumbani kule, watamwambilia kabla uanze vita na huyo, chunguza kwanza. Ndugu yangu, soma historia ya huyo mtu. Watu wote walioambatana, watu wote walioambatana hawataweza kushindwa katika jina la Yesu. Hey! Unanisikia? Mimi nafurahia sana hii message.
Tunakusikia.
Hata kama ufurahii, mimi mwenyewe nafurahia. Nafurahia kujua maadui wangu ni wengi kama bahari, kama mchanga wa bahari, lakini wao wenyewe tu wanajua hawatanishinda. Washaambiana wao wenyewe kwamba achana na huyo mtu, huyu ukianza vita na yeye utashinda. Ndugu zetu wale walienda mbele walishindwa, na wewe utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Vita zilipigwa na kuambia mwisho wa siku wale wakaleta design kwamba watengeneze msalaba wa kumwangika Mordekai. Haman siku ile alienda siku ya pati ya pili, alipofika pale ikasemekana Esther akaambia mfalme kwamba jamaa huyu umeketi na yeye ameshaandaa Waisraeli wote wauawe na ameshaandaa mpaka na msalaba hupo. Mfalme akasema kwa nini? Wa kuangika Mordekai ambaye na yeye ulipendezwa na yeye sana. Akasema huko huko wapi? Kwa nyumba yake. Hebu twendeni tukonfirm. Jamaa wakaenda wakakonfirm, na kweli msalaba upo, msalaba ushatengenezwa. Hakuna, hakuna. Hata wameshakutengenezea msalaba wewe, msalaba wa kukutundika wewe, washakutengeneza. Sema tengenezeni misalaba yenu kama mtengenezavyo. Sema tengenezeni misalaba yenu kama mtengenezavyo. Wameshatengeneza mpaka na msalaba, msalaba upo. Mfalme alipokonfirm akasema, msalaba wewe Haman ulioutengeneza unakuhusu. Akaambia askari wake Haman atundikwe kwa msalaba wake aliyoutengeneza. Hakusikia mwanzoni, alipoweza kuambiwa na mke wake vita ya jamaa usianze, mpaka amesema hakuna.
Wachawi wakiambiwa waache hawachi, anasema hakuna, lazima tufanye kile walichokutengenezea. Msalaba waliokutengenezea unawahusu wao. Mfalme anasema jamaa aliyetengeneza msalaba huyo huyo atundikwe kwa msalaba wake mwenyewe, na leo tutawatundika katika jina la Yesu. Tutawatundika kwa misalaba yao. Walitengenezea msalaba, walijua wewe ukwisha, walijua wewe ushaenda, lazima utakufa, lazima utaondoka, watakuondoa kwa biashara. Nataka ujue msalaba huu walioutengeneza unawahusu wao wenyewe. Tutawatundika leo katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku ya kutundika, ni kutundika mahama wote wa maisha yako, na watundika kwa misalaba yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mtu yeyote aliyekupangia mabaya, mtu yeyote aliyekupangia ubaya wowote, alikupangia kufe, alikupangia upate ajali, alikupangia uondolewe kazi, alikupangia kuharibu biashara yako, leo namtundika, ninamtundika kwa msalaba wake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haman alitundikwa kwa msalaba wake, na mfalme akarudi kwa sheria, akaangalia barua iliyokuwa imeandikwa dhidi ya Waisraeli, akakuta ni kweli jamaa anatakiwa kuchinjwa tarehe 13 mwezi huo, na yeye akaona sheria ya Wamedi na Waajemi hauwezi ukangeuza sheria yoyote iliyotoka. Ikitoka imetoka, ikitoka imetoka, ikitoka imetoka.
Inatoka.
Huwezi ukabadilisha sheria ya Waajemi. Kushaikuwa na mfalme mmoja hivi ambaye ilikuwa imesema ukiingia kwa nyumba ya mfalme, hii ndio sheria hiyo, ukiingia kwa nyumba ya mfalme
Ruhusa.
bila kupendezwa na mfalme, bila kuitwa, utapata madhara. Sasa sheria ikapitishwa huko, ikasemekana mtu yeyote atakayeingia kwa mfalme atapigwa viboko fulani fulani, viboko 10, viboko 20 atapigwa. Sasa mama ya mfalme na yeye akakuja kutembea kwa mfalme nyumbani, si kwa mtoto wake, kwa mtoto wake, si ndio? Mtoto wake mama ashawahi kuja na viatu vyake kutoka ushago, akafika kwa mfalme nyumbani na akapita akasema, mwana, mtoto wangu lazima nimsalimie. Akaingia kwa mfalme, asikajue kuna sheria inasemanga ukiingia kwa mfalme unakula viboko. Amevunja sheria sasa. Sheria ya Waajemi haibadiliki. Ikisema imesema. Ikasema mama ya mfalme akule viboko 20 kama vile sheria inasema. Mnapiga mama. Mama lazima akule viboko kwa sababu sheria inasema hivyo. Sheria ya Waajemi haibadiliki kama vile sheria ya Waajemi haibadiliki. Akamwambia okay, tunaweza kukusaidia mfalme. Kama hutaki mama akule viboko, usikule wewe mwenyewe. Kama hutaki mama akule viboko, at least kuna mtu lazima akule nini? Wewe mwenyewe ukule viboko. Jamaa akasema ni sawa, kabua lala chini. Mfalme akalala chini. Akakula viboko za mama, akakula viboko. Kwa nini? Amevunja sheria. Mama amevunja sheria ya Waajemi na haibadiliki. Sasa mfalme wa Shero alikuja kugundua kwamba sheria haibadiliki. Kwa hivyo aende akasema sheria nyingine ya kuvunja ile sheria iliyotolewa kwamba Waisraeli wauawe. Na hapo ndio nakuja kumalizia. Akaona hakuna namna ingine, ni yeye atengeneze sheria ingine ya kushuka na ile sheria ya kwanza. Ndio akatengeneza naye barua, akasema Waisraeli ndio mmesemekana mtanyongwa, kila mtu atakatwa, lakini mimi mfalme natoa sheria mpya ya kusema na nyinyi mjitetee. Jamaa akikuja na panga, na nyinyi andaeni panga yenu. Hey! Majeshi, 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 yako wapi majeshi?
Na nyinyi andaeni silaha zenu sasa. Natoa hii barua kusema na nyinyi andaeni silaha zenu, na nyinyi jamaa atakapokuja, mkabiliane na wao. Wakipiga moja mnapiga wawili. Hamsikubalie jamaa wachinje ovyo ovyo. Na nyinyi wakati wanakuwa wanakuja na nyinyi mko ready. Wakikata mmoja wenu mnakata wawili. Waisraeli wabaya. Waisraeli kwa vita rafiki yangu. Sijui nafikiria naandaa somo siku moja na niwaunganishie pamoja. Uelewe vita ya kupigana na Muisraeli. Ukikata Muisraeli mmoja anakata 10. Mpaka Waislamu wako na jina wanaita nchini, wanajiita chini ya roho ya Israeli. Kwa sababu ya kuua, chini wa kuua ambayo amemnemu Israeli. Kwa nini? Kwa sababu yule chini akasirika na watu 10. Sasa huyu akasema siku hiyo watakapokuja kuwavamia, wakikata mmoja wenu kateni wawili. Mfalme anasema, shetani anasema na ameahidi kwamba lazima atakupiga wewe. Mfalme Yesu ashatoa barua. Mfalme Yesu ashatoa barua. Barua inasema na wewe ukipigwa ujipiganie. Ujipiganie. Wakikata mmoja unakata wawili. Akirusha mbili unamrushia nne. Bwana Yesu ashasema lazima tujitetee. Mfalme siku hiyo alitoa barua. Siku ya Waisraeli kuchinjwa, walichinja wengi kupita vile wao walikuwa wanafikiria. Hawakupigwa, waliwapiga wao wakawashinda. Bwana Yesu asifiwe. Ukawa ushindi mkubwa kwa watu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kushinda kwao kuligharimu kuambatana kwa Esther na maagizo ya nani? Ya Mordekai. Ilibidi wafanye kazi kwa pamoja, ilibidi wafunge kwa pamoja, ilibidi wazungumze kwa sauti moja, ilibidi Esther achukue maisha yake sio ya maana, aende kuzungumza na mfalme kuhusu shida iliyopata watu wa Mungu. Na sisi lazima tuambatane na watu wa Mungu katika tatizo yao. Hata ingawa tunaweza kuwa tunaendelea vizuri, unaweza kuwa uko na pesa zako za kutosha, uko na biashara, lakini ndugu zako hawana. Waone kama ni watu ndugu zako ambao wanahitaji msaada wako wewe. Uzungumze na mtu kuwahusu, uzungumze na mtu ambaye ako katika authority kuhusu huyu mtu ndiye aweze kusaidika. Watu wa Mungu lazima tusimame pamoja, ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natakataa roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kutugawanya, tunaikataa katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Israeli ilibidi waambatane pamoja. Sasa mimi nataka kumalizia, nafika mwisho, nataka kuwamalizia kwa kuwaambia mambo fulani yaliyogharimu ndio hawa waweze kufanikisha hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe. Kuambatana kwa hawa iligharimu mambo fulani fulani. Kuna mengi, lakini nataka kusomea machache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio waweze kufanikisha. Esther iligharimu kutii na kufuata maelekezo ya mjomba wake Mordekai. Kutii na kufuata maelekezo. Kuambatana kugharimu kutenda sawasawa na maelekezo ya kiongozi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoambiwa waende wakaongee na mfalme, akaongea na mfalme, ilibidi atii. Esther alitii na kufuata maelekezo ya Mordekai. Ya pili, iligharimu Esther kutunza siri, kutodhihirisha kabila lake wala kuadhirisha jamaa zake mbele ya mfalme mpaka wakati sahihi ulipofika. Ilibidi kutunza siri. Ilibidi kutunza siri. Kuambatana kugharimu kutunza siri. Ya tatu, iligharimu Esther kutokula wala kunywa siku tatu mchana na usiku kwa ajili ya watu wa Mungu. Ilibidi kukataa kukula na kunywa siku tatu mchana na usiku kwa ajili ya watu wa Mungu. Kuambatana Gharimu kufunga na kuomba ili watu wa Mungu waokolewe. Kuambatana kugharimu kufunga na kuomba. Itaweza kugharimu kufunga na kuomba ili tuweze kuomboa watu wa Mungu. Iligharimu kutumikia mbinu zote. Hii namba 4, iligharimu kutumikia mbinu zote za ziada kuwasiliana na jamaa zake kwa siri. Iligharimu kutumia mbinu zote za ziada kuwasiliana na ndugu zake ama na jamaa zake kwa siri, pasipo kujulikana na mfalme na watumishi wake. Ilibidi atumie mbinu ziada kuwasiliana na ndugu zake kwa siri, pasipojulikana na mfalme na watumishi wake. Kuambatana ugharimu kuwa na mbinu za ziada za kuwasiliana au kutoa taarifa kwa jambo lolote ambao linalete ama linahatarisha usalama wa kiongozi wako, usalama wa watu wa Mungu. Inabidi utumie mbinu za ziada. Iligharimu kuwashawishi wajakazi wake kuungana naye katika maombi, hata kama hawakujua madhumuni ama dhumuni la maombi hayo. Ilibidi kuwashawishi wajakazi wake kuungana naye katika maombi, hata kama hawakujua dhumuni la maombi hayo. Kuambatana gharimu kushawishi watu wa karibu na wewe ili kuweza kuponya jamaa zako. Lazima ushawishi watu wa karibu na wewe. 6, alikuwa tayari kudharau nafasi yake ya umalikia. Alikuwa tayari kudharau nafasi yake ya umalikia na kuungana na Wayahudi pamoja na wajakazi wake, na kuungana na Wayahudi pamoja na wajakazi wake ili awaokoe watu wa Mungu. Kuambatana ugharimu kudharau nafasi ulionayo. Kuambatana ugharimu kudharau nafasi ulionayo, nafasi ya kikazi, nafasi katika society, nafasi katika serikali, ndio uweze kuokoa watu wa Mungu. 7, alikuwa tayari kubadili nia yake na kuamua kuungana na watu wa Mungu kwenye maombi. Alikuwa tayari kubadili nia yake na kuamua kuungana na watu wa Mungu kwenye maombi. Kuambatana kugharimu kubadili nia. Alibadilisha nia yake akakubali kuungana na watu wa Mungu. 8, iligharimu kufanya uamuzi mgumu wa kuingia langoni pa mfalme huku akitambua hatari iliyokuwa mbele yake. Aliamua maamuzi magumu ya kuingia langoni pa mfalme huku akitambua hatari iliyokuwa mbele yake. Kuambatana kugharimu maamuzi magumu ili kuwaokoe watu wa Mungu. Okay, namba 9, iligharimu kuamini kuwa angepata kibali machoni pa mfalme. Iligharimu kuamini kwamba angepata kibali machoni pa mfalme. Kuambatana kugharimu imani. Kuambatana kugharimu imani. Alibidi aamini kwamba atapata kibali mbele ya mfalme. Namba 10, na ndiyo pointi yangu ya mwisho, alikuwa tayari kuenenda kinyume na miungu na taratibu za ibada ya nchi hiyo na kumtii mjomba wake ili kuokoa watu wa Mungu. Alikuwa tayari kuenenda kinyume na miungu na taratibu za ibada ya nchi hiyo ili kumtii mjomba wake ndio waweze kuokoa watu wa Mungu. Kuambatana kugharimu kukataa taratibu za miungu mingine na kutenda mapenzi ya Mungu. Kuambatana kugharimu kukataa taratibu za miungu mingine na kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa leo nataka hizo points usichukue, uziweke moyoni, uzifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi points ni za muhimu, ni mzuri kuchukua hizo points kama vile tunaendelea tukiongelelea mambo tofauti tofauti kuambatana kwa namna fulani fulani, ndio hii baadaye iweze kutenda kazi ndani ya maisha yako. Na kwa sababu kuna watu wamekupangia njama, leo ningetaka tuwashughulikie katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Watu wowote walionipangia njama, walionipangia mipango ya kunitundika, ya kunipangia ajali, mipango yoyote iliyopangwa sirini, leo nimejua kuna watu wameketi mahali, wameketi mahali kwa nyumba ya mtu, wameketi ofisini mahali, wameketi katika chini ya mji, ndani ya mji fulani, kunipangia njama ya kuugua, njama ya ajali, njama ya kupoteza kazi, njama ya kifo, ya familia yangu, ya maisha yangu. Leo ninawapiga, sema nawapiga wote waliopanga njama dhidi ya maisha yangu, na washambulia, na washambulia katika jina la Yesu. Mtu yeyote aliyopanga njama dhidi ya maisha yangu, nampiga, nampasua, namvunja, namteketeza, namkatalia mbali katika jina la Yesu. Watu wowote, watu wa ukoo, wachawi, washirikina waliopanga njama dhidi ya maisha yangu, na washambulia, na wapiga, na wapasua, na wavunjavunja, na wateketeza, na waondoa mahali pao katika jina la Yesu. Leo nachukua upanga na waendea wote, na washambulia, na wapasua pasua, na wavunja vunja, na wateketeza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mtu yeyote aliyeweka msalaba, aliyetengeneza msalaba anitundike mimi, namtundika yeye, namtundika yeye na watu wake na familia yake na wachawi wenzake waliopanga mpango kunitundika mimi, na watundika, sema na watundika, sema na watundika, na wapandisha kwa msalaba wao, na watundika wao wenyewe katika jina la Yesu, na wakimbiza kwa njia ya utelezi vita yote waliopanga na mimi, ninawapiga, na wapasua, na wavunja, na wateketeza, na waangamiza. Napanga vita nao, napanga vita nao, panga vita nao, na wapiga, na wapasua wote walionifuatia, na wachinjilia mbali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nawapata, nawapata mlimani, nawapata msituni, nawapata msituni, nawapata kwa nyumba ya mtu, waendea kwa kenge cha wachawi, nawachoma moto, nawachoma moto, wateketeza na waangamiza wote waliopanga njama, wote walioketi, waliopanga njama yoyote, waendee, waendee, wapige, waendee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninawapiga mbali wote walionionea, nawapiga, nawapasua, nawavunja, nawateketeza, nawakimbiza kwa njia ya utelezi, waanguke, wasipate mtu wa kuwainua, nawapiga wote, nawasambaratisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mlionionea mimi, mlinionea sana, mtengeneza msalaba, mtengeneza msalaba wa kuniangika mimi, na waangika je, na wapandisha, na wapandisha, na wapandisha, na wapandisha kwa msalaba wenu, na waangika kwa msalaba wenu, na watundika kwa msalaba huo, msalaba mliotengeneza, na watundika leo, na watundika enyi wachawi, enyi wachawi, enyi washirikina, na wapandisha kwa msalaba wenu, na watundika, na watundika. Mtu huyu uliyemwonea sana, mtu huyu uliyemkimbiza, ulitoka kijijini, ulitoka kutoka kijijini ukuja kumuua huyu na watoto wake, ukuja muonee,
Achimbaye shimo atatumbukia shimoni mwenyewe, apigilishaye mawe, mawe itamrudia. Ajengaye boma, ajengaye boma, ajengaye boma, nyoka atamuuma. Naagiza leo nyoka akuume, naagiza leo nyoka huyo akuume, akuume wewe, akuume katika jina la Yesu. Na mawe yote uliyopigilisha nairudisha kwako, nairudisha kwako, nairudisha kwako, nairudisha sasa, nairudisha. Ulimwonea huyu, ulitumwa ukuje kumaliza. Nakataa leo, nakataa leo, nakataa, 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 nakataa katika jina la Yesu Kristo. Shimo hilo, shimo hilo hilo ulilolishimba na kufukia mwenyewe, na kufukia na familia yako, na kufukia na biashara yako, na kufukia na shule yako, na kufukia, na kufukia, na kurudisha shimoni, na kufukia malaika, mfukie yeye, mfukie yeye, mfukie yeye, mrudishe shimoni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Msalaba huo, msalaba huo uliotengeneza na mumeweka, mmeweka msituni, mmeweka nyumbani kwa mtu, ndani na wakamata nyote na watundika kwa msalaba huo huo, msalaba mliotengeneza, na watundika nyote, na watundika nyote, na watundika nyote, na wapiga, na wapasua, na wavunja, na wateketeza. Hatari mlioiandaa inarudi kwenu. Haraka hiyo mliokimbia nayo mkafika hapa, mmekuja kutaka huyu, na wapiga, na wapiga, na wapasua, na wavunja, na wateketeza. Achia huyu, achia huyu, achana naye, achana naye, achana naye, achana naye, achana naye. Leo naachia barua ingine. Uliandika barua mkasema afe, mkasema afilisike. Uliandika barua mkasema tarehe fulani hiyo, tarehe mliyoweka afe, msema watoto wake waangamie, mkasema apate ajali, ajali ya bodaboda, ajali ya gari, ajali yote, ajali ya maji, ajali ya kufa na maji, ajali ya moto. Leo naagiza, naagiza barua hiyo yako tu ikae hapo hapo, na mimi naachia barua ingine leo, naachia barua mpya ya kupambana na wewe. Nasema sheria mpya sasa. Huyu naye uliotengenezea hii ajali, ajali hiyo ikuwe hapo hapo, lakini kuhusu wewe na kuingiza kwa ajali ya motorbike, na kuingiza kwa ajali hiyo ya bodaboda, na kuingiza kwa ajali ya gari hiyo, na kuingiza, na kuingiza kwa huo moto ukuteketeze wewe mwenyewe na wachawi wenzako. Naagiza barua hii mpya inasema mwangamie nyote, na huyu hawe salama salamini. Namvusha, namvusha leo, namvusha leo. Alikuja wiki mzima, aliambatana wiki mzima. Ninamvusha, ninamvusha, namvusha, namlete mahali pa salama, namlete mahali pa salama, nambariki na baraka za Baba Ibrahimu, nambariki na baraka za Isaka, nambariki na baraka za Yakobo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Namuinua tena, namweka mahali pa juu, mahali hataonewa tena, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen, amen, amen. Wametundikwa, wametundikwa, wamepigwa, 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 wamepigwa kabisa, wametundikwa msalabani wao. Msalaba hatuondoi, msalaba hatuuchomi, msalaba lazima ufanye kazi yake. Msalaba ulikuwa wa kutundika watu, tunawatundika wao wenyewe, tunawarudisha kwa msalaba wao, tunawarudishia silaha hizo hizo zao. Barua mpya inasema tuwatundike wao, tuwapige wao, turudishe upanga kwa upanga. Hatuna ngoja tushambulie sisi. Majeshi, majeshi, nasema majeshi, majeshi. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Na kesho nataka tuendelee na kuwatundika. Nani anasema lazima watundikwe? Kesho nataka tuwatundike. Nataka tukua hapa mapema, tufike mapema. Na kesho ni Friday, tuko na mkesha wa kuwatundika wale wachawi waliokuja, wametumwa, wamekuja na grupu zao, wamekuja na baba na chama yao. Chama Kinasema lazima tuondoke naye. Aliambiwa lazima uondoke na wewe. Nataka tukuja hapa tuwatundike kesho katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mkesha wetu tutawatundika tena, tutawatundika kesho jioni na tuwafuatie usiku, tuwatundike tena, tuwamalizie kabisa, tuwakatalie mbali katika jina la Yesu, na utakuwa salama. Nasema utakuwa salama katika jina la Yesu. Mfalme Yesu anasema usihofu chochote, utawatundika mwenyewe kwa msalaba wao wenyewe katika jina la Yesu.